Mimi kwa jina naitwa David Ernest. Kwa kweli gari imetokea kule ikiwa na watuhumiwa wanapelekwa gerezani. Mara ghafla ile gari walijua kwamba itapita upande huu, ikawa imenyoka upande wa pili. Yule dada tayari alikuwa amesharuhusiwa kupita, akakutana na ile gari ya polisi inatoka kule kwenda gerezani. Sasa yule askari kweli alijitahidi sana kupiga breki, lakini mara akawa ameshaivamia ile gari na kuipeleka pembeni kule, lakini amesalimisha wote, hakuna aliyekufa. Kisheria yule aliyepita upande wa kulia anakosa, kwa sababu hizi za upande wa pili zilikuwa zimeshazuiwa, ina maana angepita huku. Kule kupita kule amekutana na gari nyingi, sio gari moja. Kwa hiyo ndio maana akapita kule akakutana na ajali kama hiyo. Kwa kawaida inavyoonekana ni sahihi, kwa sababu ile gari ukishasikia king'ola inabidi gari nyingine ikae pembeni.
Kwa ufupi ajali nimeshuhudia gari ya maskari ambao walikuwa wameongozana na msafara wakiwa na Mahabusu wanatokea kule, lakini kwa sababu hapa ni kipepti, wao hawakufuata sheria kupita huku. Kwa hiyo hii gari moja imepitia upande mwingine. Sasa hii hapa ilikuwa kwenye mkono wake ambayo imeenda kule kwenye mapishano ndo akaja kugongana. Lakini sasa kiustaarabu siwezi nikajua askari wana sheria gani ambayo inawalinda, kwa sababu sio mara ya kwanza wala ya pili. Huwa sana sana wakishakuta hapa kuna foleni kubwa, huwa wanakatiza, hawasubiri kupita kwenye sheria. Kwa maana hiyo basi, kama ni kutuhumiwa, kama ni kosa, na maana maaskari wanakosa, kwa sababu walikuwa wanapaswa kufuata sheria.
Kwa majina naitwa Amani Mageta. Mimi nazungumzia ajali hii, kwa kweli ni uzembe wa maaskari ndio umesababisha ajali hii. Hawakufuata sheria, inatakiwa na wao vile vile wao wanafuata sheria kama wanavyofuata wengine. Hii gari haikupita upande ambao ulikuwa unastahili, ilipita pembeni. Haikupita upande ambao ulikuwa unastahili. Wote inatakiwa tufuate sheria, askari pamoja na sisi raia wote inatakiwa tufuate sheria bila kuangalia huyu ni askari, huyu ni raia, wote inatakiwa tufuate sheria.